Kwa wale wapenzi wa adhkari na nyiradi, ukitaka ufaulu katika dunia, basi ishi katika hali ambayo ni ya nyiradi na adhkari. Nyiradi nini? Adhkari nini?
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mfuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu. Naam, leo tutaishi na somo ambalo lenye maudhui na anwani inayosema kaifa tusbih milionea, namna ambavyo utakavyopambaukiwa wewe ukiwa ni milionea. Naam, leo insha Allah tutaishi na somo hili kwa wale wapenzi wa adhkari na nyiradi. Ukitaka ufaulu katika dunia, basi ishi katika hali ambayo ni ya nyiradi na adhkari. Nyiradi nini? Adhkari nini? Ni majina au ni maneno ambayo yenye kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utakapoishi na nyiradi hizi biidhnillah, utaishi na utapambaukiwa, bimaana utakuwa wewe katika hali ambayo ni ya utajiri. Ndiyo maana ya kaifa tusbih milionea. Hivyo basi leo tutaishi na haya maneno, ninakuomba uyazingatie, na ikiwezekana kama una daftari na kalamu basi uweze kuyanukuu. Kaifa yakunu laka nakhlun fil janna, vipi utakuwa wewe utapata kanzun fil janna, hazina peponi. Vipi utaweza kupata hazina peponi? Ili uweze kupata hazina katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kithirisha na kuwa ni mwenye kusema la haula wala quwata illa billah, ili uweze kupata yani hazina peponi, hazina duniani, basi ishi na neno la haula wala quwata illa billah. Lakin kaifa yakunu laka baitan fil janna, vipi utakuwa wewe na nyumba peponi, uwe na mjengo kasr peponi. Tunakubaliana kwamba watu kila siku wanaondoka, kama ambavyo watu wanavyokuwa ni wenye kuondoka, basi hakika ni kwamba kuna maisha ambayo yapo baada ya maisha ya dunia. Sasa ili ukaishi katika maisha mazuri kuliko maisha haya hapa duniani, basi tengeneza nyumba peponi, ndugu yangu. Tengeneza nyumba huko unakoenda, ili baada ya kufa uende ukakae katika nyumba hiyo, ili uweze kuwa na nyumba peponi akhera. Raddid surat al-Ikhlas 10 marati, kithirisha na rudia kuisoma surati Ikhlasi, qul huwallahu ahad, mara 10. Man qaraa surat al-Ikhlas 10 marati bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote yule mwenye kuirejea na kuisoma mara 10 surati Ikhlas, Allah humjengea nyumba peponi. Surati Ikhlas ni sura gani? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Surat al-Ikhlas utakapoisoma mara 10, basi Allah anakujengea mjengo mkubwa, jengo maridadi peponi. Lakini kaifa yakunu laka nakhlatun fil janna, namna ambavyo utakapokuwa una mti peponi. Hapa duniani tumezoea mtu amejenga mjengo wake mzuri, lakini nje ya mjengo wake akapanda na ana mti mzuri. Sasa ili uwe na mjengo lakini uwe na mti peponi, fanya na yatamke maneno haya, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekea mti tena wa mtende uliokuwa mzuri peponi na katika mjengo wako. Kaifa yakunu laka fi kulli kalimatin shajaratun fil janna, vipi na ili uwe na mti au na miti mingi sana katika kila kalima kila tamko utakalolizungumza na kulitamka, basi Allah anakupandia mti peponi. Utamke maneno gani? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Basi utakapotamka maneno haya, kila tamko na kila kalima utakalolitamka, subhanallah, Allah anakujengea mti, walhamdulillah anakujengea mti peponi, wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kila tamko na kila kalima Allah anakuwa anakujengea mti na anakupandia mti katika bustani na katika pepo yako.
Namna ambavyo utasamehewa madhambi yako, na madhambi yako hata kama yatakuwa ni kama mapovu ya bahari kwa wingi wake, ili Allah akusamehe madhambi yoyote uliyoyafanya, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah anasamehe madhambi yote. Fanya nini? Raddid subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Tamka na rejea rejea maneno haya na neno hili subhanallah wa bihamdi mara 100 tu kila siku. Wallahi Allah atakusamehe madhambi yako hata kama una madhambi mfano wa mapovu na mawimbi ya baharini. Lakini kaifa yakfika Allahu ma ahammaka, namna ambavyo Allah atakutosheleza na yale ambayo yaliyokuwa mazito kwako. Kuna mambo ambayo kwako ni mazito kweli kweli, mambo ambayo kwako yanakuwa ni magumu na majambo ambayo hata kuyasukuma na kuyaendesha huyawezi. Basi ili Allah aweze kukufanyia wepesi, ufanyeje na ufanye vipi na ufanye nini? Rejea maneno haya yanayosema subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Tamka maneno haya mara 7 kila baada ya swala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukufanyia wepesi wa kila jambo ambalo kwako wewe ni zito. Kwa haya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.